Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, ile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, naendelea kukualika na kukwambia endelea kufuatilia vipindi vyetu. Bila shaka leo tutakwenda kuangazia mwendelezo wa kutazama afya ya jicho lako au afya ya macho yako ambayo huenda tayari yamekwisha patwa na mashaka au maradhi mazito kabisa ambayo yanapelekea wewe kutokuona vizuri, lakini pia kutokuona mbali au kutokuona karibu au kuanza kuona vimvuli na mfano wa hayo. Na sasa yote hayo utapata kujua suluhisho lake na kipindi chetu hichi, bila shaka utapata kujua. Lakini leo tutakwenda kuangazia kunako kipande ambacho huenda huyu mtu ameathirika macho yake kutokana na maradhi ya sukari. Je, nini afanye? Lakini pia lau kama atajua kwamba tayari jicho lake limeathirika kutokana na kuwepo kwa maradhi ya sukari katika mwili wake, je, ni lipi suluhisho lake ambalo bila shaka linaweza likapelekea akarejesha katika uono wake mzuri, lakini pia akawa katika hali yenye utulivu wa macho, lakini pia nuru iweze kurudi, lakini pia aone katika hali iliyokuwa ya kawaida kabisa. Suluhisho lake lote utalipata ndani ya kipindi chetu hichi. Nikwambie tusibaduke, endelea kuwa nasi ili kupata yale yaliyokuwa bora kabisa. Muda huu salamu, kisha baada hapo utakwenda kujua ni kwa namna gani utakwenda kutokomeza maradhi ya macho, haswa kwa wewe ambaye macho yako yameathiriwa na uwepo wa sukari katika mwili wako. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele. Tupo katika studio bora kabisa, picha safi, sauti inapazwa, na sasa watu wanakwenda kunusurika kutokana na maradhi ya macho biidhnillahi lkarim.
Naam, watu wanakwenda kunusurika kunako maradhi ya macho hasa katika aina zote za macho. Lakini leo tutazungumzia Maradhi ambayo yanatokana na kuwepo kwa ugonjwa wa sukari katika mwili wako, ambao huenda sasa inapelekea nuru ya macho inashuka, nuru ya macho inaondoka, pia nuru ya macho inapotea. Maana yake hauwezi kuona katika ufasaha wa hali yake ya kawaida. Sasa nini cha kufanya au sababisho na nini au nini suluhisho lake ambalo unaweza kulipata ili kuweza kujinasua dhidi ya maradhi haya ya macho ambayo vyanzo vyake ni maradhi ya sukari ambayo ulionayo unayetufuatilia katika kipindi chetu hichi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf John Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Tumetazama katika kipindi kilichotangulia namna ambavyo maradhi ya macho yanaweza yakajitokeza au yakampata mwanadamu. Lakini tukatazama pia miongoni mwa sababu ambazo kupelekea mwanadamu kupata maradhi ya macho ni kuwepo kwa maradhi ya sukari katika mwili wake.
Sahih.
Hivyo huenda kushambulia katika macho na kutufanya huyu mtu kupoteza uono, lakini pia nuru ya jicho kupotea, lakini pia kwenda mbali zaidi kufika mahala hata kutokuona kabisa. Sasa je, maradhi haya ya sukari vipi yanaweza kuharibu mfumo wa macho, lakini pia suluhisho lake ni nini ili mtu akiweza kupata suluhisho aweze kurejea katika uono uliokuwa mzuri na uono hafifu uweze kutokomea?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Hayo ndiyo yale ambayo kimaarifa tunaita i'tilalu ashabakiyati sukri. Maana yake ni kupata madhara au effect katika sehemu ya mishipa, na ni kwa sababu ya uwepo wa maradhi ya sukari. Mishipa ya macho inaweza ikapata madhara. Sababu kubwa ya kupata madhara ni uwepo wa maradhi ya sukari. Sasa inshallah tunataka tujue kwa uchache kabisa hii siku ya leo, alafu kadhalika tuelekezane biidhnillah, vipi mtu anaweza akafanya ili kunusurika na mashakili haya kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema i'tilalu shabakiyati sukri huwa talafun yusibu al-aw'iyata ad-damawiyata ad-daqiqa fi shabakiyati al-ain. Maana yake ni maharibiko ambayo yana uwezo yakaisibu mishipa ya damu, tena mishipa yenyewe midogo midogo, na hasa katika sehemu ya shabakiatil ain, kwa maana katika sehemu ya lenzi ya jicho la huyu mwanadamu. Yani anaweza kupata athari katika mishipa midogo midogo ya macho, na hasa mishipa ambayo inayopatikana katika sehemu ya shabakia, kwa maana lenzi ya jicho. Tukizungumza shabakia, maana yake tunazungumza an-nasiju al-hassasu lidhawi fi al-juz'i al-khalfi min al-aini. Maana yake tunazungumza ni tishu maalum ambayo ina misuli midogo midogo mingi sana, ambayo hii ni maalum kabisa lidhawi, kwa ajili ya kupokea mwangaza, na hasa hii inapatikana fil juz'i al-khalfi, katika sehemu ya nyuma nyuma kabisa min al-aini, ya jicho la huyu mwanadamu. Hii sehemu ndio al-akhi inaitwa al-maqula. Al-maqula ndiyo sehemu ambayo ina utajiri wa misuli au mishipa midogo midogo ya macho ambayo inakadiriwa mishipa hii kufikia takriban kuanzia 500,000 mpaka 700,000, inakadiriwa kufika idadi yake katika kila jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi nasiji alhasasu lidhawi zinaweza kupata madhara kwa sababu ya uwepo wa sukari katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa nini? Bisababi irtifai mustawiyati sukari, na hii ni kwa sababu ya kuzidi kiwango cha sukari fi dami, katika damu ya huyu mwanadamu. Tena kama ili tukio la kuzidi kwa sukari katika damu ya huyu mwanadamu litakuwa ni la muda mrefu, na vyanzo vyake ni uwepo wa maradhi ya sukari. Tunajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, maradhi ya sukari mara nyingi yanatokana na vitu vinavyoitwa albinkrias, kwa maana kongosho. Hii kongosho kanuni yake namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, huwa inazalisha aina ya homoni inayoitwa insulin. Insulin ni aina ya homoni kwa ajili ya taftiti sukari, kwa maana kumeng'enya sukari.
Sasa iwapo kama kongosho itashindwa kutoa, yani kuzalisha aina ya homoni hii inaitwa insulin, ndio mtu anaweza kupata amradhu sukari, kwa sababu atakuwa ile sukari ambayo anakula katika vyakula au vinywaji au matunda inakuwa haifanyiwi taftiti, haimeng'enywi. Kwa hali hiyo sasa ndio inaweza kujikuta mtu ana amradhu asukri, maradhi ya kisukari. Lakini kuna wakati pancreas inakuwa na uwezo wa kuzalisha insulin, lakini insulin inakuwa ghairu hadi, sio kali, haina uwezo wa kumeng'enya yani ile sukari. Ndio mtu anaweza kupata maradhi pia ya sukari. Insulin inazalishwa lakini haina uwezo wa kumeng'enya sukari. Au inawezekana ikawa insulin yani nini pancreas, kwa maana kongosho ikawa inazalisha homoni ya insulin lakini chini ya kiwango. Pia huyu mtu anaweza kujikuta anaingia katika maradhi ya sukari. Kwa hali hiyo sasa ndio inakwenda kutonea katika damu, mtu anapata maradhi ya sukari katika hali za namna hiyo. Sasa basi, yuaddi hadha talafu ila tasarrubi dami wassawail min alawiyati damawiya au insidadiha. Sasa kwa sababu huyu mtu amekuwa na maradhi ya sukari, yuaddi hadha talafu, maharibiko haya yanapelekea ila tasarrubi dami, kutuama kwa damu, wasawaili, lakini kadhalika na mafuta mafuta, minal awiyati damawiya, katika mishipa ya damu, au insidadiha, au kuiziba kabisa mishipa yenyewe ya damu katika hali za namna hiyo. Yani mtu anapokuwa sasa na athari ya maradhi ya kisukari, hii inakwenda kuleta madhara katika misuli ya macho na hasa ile misuli midogo midogo, jambo ambalo litapelekea kutuama kwa damu au sawail kati au maji maji, minal awiyati damawiya au insidadiha, katika mishipa ya damu au kuziba kabisa mishipa yenyewe. Mimma yusabibu tashawushu ruyati fil marahil almutaqaddima, jambo ambalo linaweza likapelekea kwa mtu sasa kuanza kushuka katika uoni wake. Anaanza kupoteza nuru kidogo kidogo, anaanza kupoteza kuona kidogo kidogo. Ni kwa sababu ile misuli midogo midogo, na kwa kuwa mtu huyu ana maradhi ya sukari, inafanya nini? Ima inapunguza utendaji wake, ima inaziba kabisa, jambo ambalo linaweza kupelekea huyu sasa akaanza kuwa anapoteza yani ule uoni wake katika hali za namna hiyo. Faqad tanmu awiyatu damawiyatun jadida wa hasha. Lakini kwa mazingira kama haya tunasema hata ile misuli huwa inabadilisha utaratibu mpaka inafikia wakati hata kuitwa kwamba ni misuli mipya, maana yake utendaji wake ni mwingine, lakini kadhalika inakuwa midogo zaidi katika hali za namna hiyo. Mimma yazidu min khatari nazif, jambo ambalo linaweza kupelekea hatari zaidi ya kuendelea kutuama kwa damu, wa takwini nudabat wa infisali shabakia, na hivyo kuleta madhara na hatari, lakini kadhalika vile vile na kukatika katika baadhi ya misuli. Kwa hali hiyo sasa, na mwisho wa siku ni mtu anapatwa na kitu kinachoitwa fuqdanu albasari, maana yake kukosa kabisa uoni na kuwa kipofu katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na maradhi ya sukari na sukari hiyo ikakimbilia katika damu, basi ikaenda katika macho, ana hatari mtu huyo kupoteza macho yake. Na ndio maana tuna haja ya msingi ya kuwashauri ndugu zetu ambao wewe ambaye bila shaka utajiona hali hii unayo, fanya jitihadi za maksudi kabisa upate hii dawa inayoitwa Ar-Ramad, ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya mashakili haya ya macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Ar-Ramad kwa Alama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote munakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Na hii dozi kamili ni chupa 12 hizi ambazo insha Allah zinatumika kwa utaratibu bora na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwa haraka haraka nataka twende tukatazame al-aghrad, kwa maana viashiria vya mtu ambaye mishipa yake inapata madhara kwa sababu ya uwepo wa maradhi ya sukari.
Ya Allah. Sukari.
Ili hapo ulipo wewe ndugu yangu jitathmini vizuri. Lau utaona viashiria hivi unavyo, chukua juhudi za maksudi kabisa. Mmoja anasema wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara. Nasema tibia maradhi kwa haraka zaidi kabla haijafikia wakati daktari akasema kwa hapa yalipofikia maradhi yako hayana namna nyingine ya kutibika, bali subiri kitachotokea baada ya hapo. Tibia haraka, Allah atakujalia kila la kheri. Viashiria cha kwanza, fil bidaya, mwanzoni wakati mtu anaanza kupata madhara haya ya macho, faqad tadhharu a'radun au takawunu hunaka mushkilatun au takunu hunaka mushkilatun tafifatan fil ibsar. Lakini kadhalika kunakuwa na viashiria kadhaa. Moja miongoni mwa viashiria ni mtu anakuwa na uoni tafifa, yani kwa maana anaanza kupoteza kuona mbali, yani anaanza kupoteza, yani macho yake yanaanza kupoteza uoni wa mbali. Hii ni moja katika ishara ambayo inakwambia misuli ya macho inaathirika hivyo taratibu taratibu, hivyo inahitajika kuchukua juhudi za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kunusuru macho yako. Alainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali wal insanu yastamiluha fi nadhri kulli shay'in fayara almar'iyat fayumayyizu alkhabitha min at-tayyibi.
Tushtari bilmali
Wataalamu wanasema hivyo. Anasema jicho ni maadini ghali sana, maadini ambayo la tushtara bilmali, hayanunuliwi kwa pesa. Jicho huwezi kulinunua kwa pesa, iwe thamani utakayoambiwa ma billions of money, bado huna uwezo wa kulinunua jicho. Wal insanu yastamiluha, na mwanadamu analitumia hilo jicho fi nadhri kulli shay'in, kwa kutazama kila kitu. Fayara almar'iyat, basi mwanadamu anaweza kuona vinavyoonwa. Fayumayizu alkhabitha min at-tayyibi, ana uwezo wa kupambanua na kujua hiki ni kitu kichafu, hiki ni kitu kisafi, kwa kutumia nini? Jicho. Walainu bisuratin mubsita hiya kalkuratin saghira, yani na jicho namna lilivyo kwa mfumo wake na namna lilivyo ni kama kijimpira kidogo. Lakini kadhalika ina uwezo wa kufika busa isiyopungua 24 sentimita 24. Ndio jicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba. Mashekh zetu Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, haya wametufundisha sana. Mwenyezi Mungu awarehemu mashekh zetu.
Allahumma amin.
Kwa hiyo miongoni mwa viashiria ambavyo vitakavyokujuza ya kwamba misuli ya macho yako ipo hatarini ni pale ambapo unapopatwa na kitu kinachoitwa tafifatun fil ibsar, kwa maana kuanza kupoteza uoni wa mbali. Yani kitu kikiwa karibu ndio unakiona, lakini kikiwa mbali haukioni. Hatari hiyo, taa nyekundu hiyo.
Fanya haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ujipatie hii Arramad ambao ni mujarrab kabisa biidhnillah kwa kumaliza mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi uipate dozi kamili kwa haraka na uanze kuitumia kwa haraka kwa ajili ya matokeo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria cha pili kitachokujuza ya kwamba misuli ya macho yako ipo hatarini na hasa kutokana na maradhi ya sukari. Ma taqaddumi lmaradhi, wakati maradhi yanapokaa kwa muda mrefu, kad yahduthu tashawushu au dhababia fi ruya, kuna wakati inaweza ikapelekea kuona maruerue au kuona giza. Yani utapojiona unapotazama hivi unaona tashawushu. Tashawushu ni kuona ule mchele mchele, noise. Unaona zile noise, mchele mchele mwingi sana, au dhababia fi ruya, au kadhalika ukawa mtu anaona giza, yani giza linakuwa linakuja katika baadhi ya nyakati. Hii ni ishara ambayo inakwambia una hatari katika sehemu ya misuli ya macho inapata madhara. Chukua juhudi za maksudi kabisa kutibia maradhi yako haraka kabla hujajikuta unaingia katika mashakili mazito. Dawa mujarrab ni hii inaitwa Arramad, ambayo ni mujarrab sana kwa afya ya macho yako wewe ambaye bila shaka utaona haya majambo yanajitokeza kwako. Mkombozi ni Arramad biiznillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jitathmini wewe mwenyewe vizuri. Ukiona tu noise, unaona mchele mchele, kila ukiangalia unaona mchele mchele, alafu linakuja giza, una hatari. Jua kabisa misuli ya macho ipo hatarini, na hasa kwa wale watu wenye maradhi ya sukari. Lakini kadhalika kiashiria kingine, kad tadhharu buqa'un ghaima fi majali ru'ya, lakini kunawezekana kukadhihiri katika baadhi ya nyakati nini ghaima fi majali ru'ya, yani mtu akawa anaona kama wingu hivi, yani akitazama anaona kama wingu limetanda mbele yake. Hii ni ishara inayokuambia misuli ya macho iko hatarini, hasa ile misuli midogo midogo ipo hatarini, na hasa kutokana na maradhi ya sukari. Chukua juhudi za maksudi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ujipatie dawa yako bora kabisa hii mujarrab inayoitwa Arramad kwa ajili ya kumaliza mashakili yako, na ni vyema uipate kwa dozi kamili ili upate matokeo yaliyo bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria dhufu fi ruyati llailiya, ni mtu kutokuwa na uwezo wa kuona vizuri hasa nyakati za usiku. Yani likishaingia giza tu hivi unaona pia na uoni wake unakuwa watabu, ndio utamwona mtu anaanza kupapasa papasa, anaanza kupata tabu, anatembea kwa hisia yani, kwa sababu pale nyumbani kwake amepazoea, ndio utamwona anatembea kwa sababu kapazoea.
Anatembea kubahatisha.
Lakini ni hatari sana. Kwa hiyo lau kama ndugu yangu utaona hali hii inajitokeza kwako, dhufu fi ru'ya, dhufun fi ru'yati layliya, kwa maana kuwa na udhaifu wa kuona katika nyakati za usiku, ni ishara inakwambia misuli ya macho inaelekea kupata matatizo makubwa. Chukua juhudi za maksudi, wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla haijafikia hatua ambayo daktari atakwambia kwa hatua hiyo hapa yalipofikia hakuna namna tena, subiri kinachotokea. Fanya haraka, tibia maradhi yako kwa haraka. Katika kitu ambacho al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani hakitakiwi mtu kusubiri ni maradhi.
Ya Allah, Sahihi.
Yani kama unaumwa usiwe ni mtu almutasawif au almutaattilu. Yani ni mtu ambaye unafanya saufa ghadan saufa ghadan saufa, yani uakhirishe akhirishe. Ni hatari sana, kwa sababu pale unaposema maradhi haya nitayashughulikia kesho, basi leo ndipo yanapojiweka vizuri zaidi. Kwa jambo la msingi, ukipata sehemu fulani au mahala fulani panaweza kutatua tatizo lako, fanya haraka kwenda mahala hapo. Wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, na tibia maradhi kabla hajasema daktari specialist wa maradhi hayo Kwa hatua yalipofikia hapa hakuna namna tena. Jitahidi katika kitu ambacho hakitakiwi kufanya taswifi au kufanya taatili, ni maradhi, kusogeza sogeza mbele, nitaenda kesho bana, nitaenda kesho.
Sogeza mbele,
Hii ni hatari sana kwa afya ya, yani siku unakuja kwenda sasa unaambiwa lau ungekuja jana maradhi yako yangetibiwa vizuri kwa wepesi zaidi. Unaanza kusema subhanallah, tena jana nilitaka kuja. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo maradhi hayataki tasawufu, yani tasawufu
kalenda
kupiga piga kalenda. Maradhi hayataki hivyo kabisa kabisa. Bora mambo mengine, labda suala mambo ya kikazi unasema nitaenda kesho, afadhali. Lakini kwenye maradhi kwenye maradhi ni kitu ambacho kinahitaji haraka ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini nitamalizia na kiashiria cha mwisho katika darsa letu ila leo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ambacho kiashiria cha mwisho katika darsa letu la leo, suubatun fi tamyizi al-alwan, ni pale ambapo mtu atapoona kwamba macho yake yanapoteza utendaji wa kupambanua rangi.
Ya Allah,
Yani anaweza akatazama hivi, mtu amevaa, labda mimi nimevaa kanzu yangu hii ya blue, lakini yeye ukamuuliza nimevaa rangi gani? Sasa naona kama nyeupe hivi. Yani kule kupambanua rangi kunakuwa kwake ni shida. Lau kama utajiona katika hali ya namna hii, cha msingi ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kabisa kwa haraka ili kutibia mashaka. Hiyo ndio inaitwa suubatun fi tamyizi alwan, kuwa na uzito na ugumu katika kupambanua rangi. Unajua kwa nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Ya Allah,
Jicho la mwanadamu, hii misuli midogo midogo ndiyo ile misuli ambayo inaitwa laiful asabi. Tukizungumza laiful asabi, ndiyo misuli ambayo inayochukua picha na kupeleka katika markazi dimaghi, katika sehemu maalum kabisa inayopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu kwa malengo ya kupeleka picha. Hizi laiful asabi zipo ambazo zinashughulika na kila rangi, ambazo laiful asabi zinakadiriwa katika kila jicho kuwa zinafika 500,000 katika kila jicho. Yani ni misuli midogo midogo, lakini inakadiriwa kufika 500,000 katika kila jicho. Sasa wewe unapoona pap jicho likapiga, kwa maana hili jicho likatazama, baada ya kutazama, yani ikachukuliwa kama nuru, kama mwangaza, ikapelekwa katika sehemu ambayo inaitwa alqarnia. Karnia inachukua ule kama mwangaza, unapelekwa katika hiyo sehemu inaitwa almaqula. Almaqula, zile laiful asabi kila moja inachukua rangi yake. Kwa maana zipo laiful asabi zinashughulika na rangi nyekundu, zipo laiful asabi zinashughulika na rangi ya bluu, zipo laiful asabi ambao zinashughulika na rangi nyeupe, zipo laiful asabi zinashughulika na kila aina ya rangi, zile rangi saba zile za duniani. Unajua dunia ina rangi saba tu, rangi saba tu. Zingine zote ambazo utazoziona ni matokeo ya mchanganyo baina ya rangi fulani na rangi fulani, ndio inazaliwa rangi fulani, lakini asili ya rangi ni saba tu, na ndio zinazokuja na umwangaza unaotoka katika jua. Na ndio maana watu wakasema jua ina rangi saba tu, ni saba tu. Kwa hiyo ukiona hivyo mambo ndio jinsi yanavyokwenda hivi. Kwa hiyo inachofanya zile laiful asabi, kila moja inachukua rangi yake, alafu inapeleka katika sehemu ya markazul basar ambayo ipo katika ubongo wa huyu mwanadamu. Markazul basari inachofanya ina edit zile picha, maanake inakusanya zile rangi. Baada ya kukusanya zile rangi, alafu inatoa picha moja ya kile kilichoonekana. Ndio utaona mtu amevaa nguo ina rangi nyekundu na rangi nyeupe kidogo, na maana yake tayari pamesha editiwa. Na utendaji wa hili jambo unafanyika hata sekunde mbali. Ukitazama tu tayari ishachukuliwa, ishapelekwa, tayari ishaeditiwa na picha ishatoa na majibu tayari ni hayo. Huyu ni mtu kavaa nguo ya rangi kadha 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 kadha. Sasa utaona mambo jinsi yanavyokwenda. Sasa lau kama patapata madhara katika hizi laiful asabi, ndio kunakuwa kuna suubatun fi tamyizi alwan, kunakuwa na ugumu katika kupambanua rangi. Lau kama utaona, kwa maana ukiulizwa mimi nimevaa rangi gani, hauna uhakika na ile rangi ambayo niliyovaa. Inawezekana laiful asabi zinaelekea kufa hivyo. Iliyofanya haraka sana uweze kujipatia dawa yako bora kabisa hii ambayo inaitwa Arramad, ambayo ni mujarrab kwa ajili ya kutibia Maradhi ya macho. Jitahidi sana ewe ndugu yangu, na hasa uipate kwa dozi iliyo kamili, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, bila shaka nadhani kwa wewe ambaye una maradhi ya sukari ambayo amepelekea macho yako kuharibika ama hatimaye kupoteza nuru na kutokuona kabisa, basi unaweza kutumia fursa kipekee kabisa ya kuweza kuipata Arramadi. Hii ndio suluhisho ambalo litakuletea uono wako na nuru kuelekea katika hali nzuri, ili uweze kurudia kuona katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeona kwamba kuna watu ambao wao wenye maradhi ya sukari ambao wanapelekea maradhi ya macho ni mtu kuanza kuto kuona mbali. Kuna watu wengi ambao wao karibu wanaona vizuri, lakini mbali anaanza kuminyaminya macho. Ni nani yule? Ni fulani au nani yule? Anakuwa uhakika wanayemuona anakuwa hana. Kwa sababu gani? Hawezi kuona mbali. Hivyo basi fursa ya kuweza kumaliza tatizo hili ni kuipata Arramadi, ambayo ukiipata kwa dozi yake bila shaka utakuwa umepata mkombozi wa macho yako, itakwenda kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini kuna mtu ambaye anaona rangi pasina kuzikamilisha kwake, maana anaona nusu nusu, anaona hii lakini hajakamilisha, anaona yani hivyo tu. Maana fursa pekee ya kuweza kumaliza tatizo lako ni kupata Arramadi ambayo ikiwa kwa dozi yake zinakuwa ni chupa 12. Kumbuka kwamba hizi haitolewi chupa moja moja. Haitolewi chupa moja moja, sababu kuna watu wanasema moja vipi hapo itakuwaje? Moja haitolewi, inatolewa kwa dozi, ima upate nusu ya dozi yake ndio unaweza ukazitumia katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia kuna watu ambao tayari maradhi ya sukari yamekwisha poteza ule mtu anaona kivuli mbele yake au anaona kama wingu limetanda katika mbele yake, hivyo anashindwa kuona katika hali ya ufasaha kabisa. Hivyo basi fursa pekee ya kuweza kumaliza tatizo hilo ni kuipata Arramadi, tena kwa dozi yake, basi utamaliza kabisa tatizo hili la macho ambayo huenda umekwisha hangaika sana, umekwisha tumia dawa nyingi sana za macho, ila hii nasema kwamba ukiitumia haya tunayoyasema sasa, wewe ndio utakuwa kwanza kuja kuzungumza bwana, ile dawa ni kiboko kwa maradhi ya macho. Haswa kwa leo tunazungumzia suala hili la mtu ambaye maradhi yake ya macho yametokana na kuwepo kwa maradhi ya sukari katika mwili wake, hivyo amepelekea macho yake kutokuona. Basi fursa, jambo pekee la kuweza kusaidia ni kuipata Arramadi, tena kwa dozi yake itakufaa mno. Mimi nikwambie tu, Arramadi amekuja kuwa ni mkombozi wa kuyakomboa macho yako ambayo huenda tayari amekushapata madhara kwa muda mrefu sana, na sasa unaweza kupata fursa ya kipekee kabisa ya kuweza kutumia Ramadi ili kuacha jicho lako au macho yako yakiwa salama kabisa, naona katika ufasaha wa hali ya juu. Wapo watu ambao wanapata madhara ya macho yote mawili, lakini mwingine linaanza moja kisha baadaye kwenda kushambuliwa na jambo na jicho la pili, yote itakavyokuwa vyovyote vile, basi fursa pia ya kuweza kurudisha uono wako katika hali kwa nzuri unayo. Cha kufanya nini? Ni wewe tu kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo. Tupigie simu ya kawaida, tupigie simu ya WhatsApp au tuma message ya kawaida, tuma message kwa WhatsApp, tuma voice, utasikilizwa, utashauriwa na utapewa mwongozo wa vipi unaweza kuzipata dawa yako hii Arramadi ili kuweza kumaliza tatizo hili la maradhi ya macho. Mimi nikwambie tu ni jambo la kipekee sana ambalo huenda ukilifanya linaweza kukupa natija bora. Ni kutumia Arramadi ili kukamilisha na kurejesha uono uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapi tunapatikana? Ni Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, siku zote kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo wote mnakaribishwa, hasa kwa watu ambao tayari wana mahitaji nasi kwa maradhi ya macho, maradhi ya prostate, maradhi ya maanake tezi dume au kansa ya tezi, lakini pia na mkono wa Idi utaupata hapa pa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Cha kufanya, tupigie simu, usikilizwe, ushauriwe, upewe mwongozo pia unaweza kumaliza tatizo lako ambalo kunalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arramadi kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi.
Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote munakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi taufiq.